Mpaka sasa hivi bado anaongea.
Nusura dada huyo amsukumie makonde mazito bwana huyu anayedai alimwibia simu siku kadhaa zilizopita.
Unakimbia nini kama wewe si mwizi? Ha? Sasa nyamaza, unasikia?
Haijulikani vyema iwapo hiki ni kisa cha kukosea sura au kwa hakika bwana huyu alimwibia mlalamishi simu yake.
Acha cheza, wacha tupige.
Hata hivyo, dada alidai ana hakika kuwa hajakosea alipomfumania mshukiwa nje ya Kenya Cinema.
Jamaa alijifanya kuna mwenye anamflash 24/7 venye tumekaa hapo. Anaflashiwa mara kadhaa. Namuuliza mbona upokee simu yako? Ha? Ananiambia eti sina credo. Simu yako.
Msichana huyu alionekana kujawa na hamaki. Anasema jamaa huyu alimtongoza kwa nia ya kumwibia simu na baada ya kumwomba simu hiyo, huyo akatoweka, hakuonekana tena.
Ya, mpaka sasa hivi bado anaongea na simu. Alienda nayo.
Mahakama ya umma ikaundwa kwa dharura kubaini ukweli, haijalishi hakuna kati yao mwenye tajriba ya uwakili au hata uhakimu. Na huku mshukiwa akijaribu kujinasua kutoka kwa mtego huo kwa kudai anamfahamu anayemshtaki, bali anasingiziwa bure.
Na kumistake my dear.
Na baada ya majadiliano ya kina, raia katika mahakama hii ya umma walikata kesi. Walimwamuru mshukiwa kumpatia msichana huyo simu aliyokuwa nayo, japo tofauti na inayodaiwa kuibiwa. Baada ya hapo wakamwagiza aondoke hapo haraka upesi bila ya kuangalia nyuma. Mara nyingi washukiwa huchomwa katika visa kama hivi, lakini huyu jamaa bila shaka alikuwa na bahati kuondoka bila jeraha lolote, ila aibu iliyomwandama hatoisahau kwa muda mrefu. Carol Nderi, KTN Leo.